Kuna mchezaji ambaye mmekuwa na msuguano naye kwa muda mrefu, Feisal Salum Feitoto, ambaye hivi karibuni yeye alizungumza kwamba mlikuwa mkimwita mezani ili mzungumze ili afate taratibu za kuondoka kwenye club, na amesema amekuja mezani mara mbili, amekaa na wewe kikao kimojawapo, anasema amekaa zaidi ya masaa 6, ni kama bado hamna nia ya kumwachia aweze kuondoka. Hebu liweke sawa hili.
Young Africans inaendeshwa katika mfumo sahihi kabisa. Na mfumo sahihi ni wa kusimamia misingi na haki zake. Vikao ambavyo vimefanywa na Feisal ambavyo ni vya halali na vya kiutaratibu ni vikao ambavyo vimefanywa federation. Vimefanywa federation katika level ya kamati na kamati zimetoa maamuzi, kwa sababu Young Africans ilipeleka shauri lake kwenye kamati na kusema kwamba inatamani kupata tafsiri, kijana anataka kuvunja mkataba na je, contract iko hivi, kuna uhalisia gani? Na kamati ikatoa maelekezo ya kwamba kijana hawezi kuvunja mkataba kwa sababu ambazo ameziainisha. Na yeye baada ya hapo akafanya appeal, akakata rufaa. Kamati ikakaa tena ikasikiliza hilo shauri, ikatoa maamuzi yale yale. Na baada ya hapo wakafungua kesi mpya kwa mara ya tatu sasa kwenye kamati hiyo hiyo. Kamati ikatupilia mbali hilo shtaka. Kwa hiyo baada ya hapo sisi kama viongozi lazima tutafute suluhu, kwamba tulimwandikia mara kadhaa. Tunazo barua toka alipoondoka na kutaka kujua hatima yake. Baadaye baada ya kufungua kesi, majibu yalipotoka tukamwandikia ya kwamba arudi kwenye club, hakutekeleza. Na baada ya hapo ikafunguliwa appeal. Baada ya matokeo ya appeal tukamwandikia tena arudi, hakurudi. Baada ya hapo akafungua kesi na baadaye maamuzi yakatoka ya kwamba hiyo kesi imetupiliwa mbali, arudi kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo kitu kilichofuata baada ya hapo ni kumwandikia. Kwa hiyo kuna official communication ya kwamba njoo utekeleze majukumu yako kulingana na maamuzi ya kamati ambazo zimetolewa. Hiyo ndio official communication. Zaidi ya hapo, wako viongozi na watu kadhaa ambao walikuwa wanajaribu na wao kutaka kusaidia hili jambo. Wote tunafahamu ya kwamba suluhisho ndio kitu muhimu na sio kuvutana. Kwa hiyo jitihada ambazo zilifanyika ni jitihada za suluhisho ambazo ni binafsi, sio za kitaasisi, za kwamba sasa tunaweza kukaa tukusikilize shida ni nini. Na yes, tulifanya, mimi personally na makamu wangu tulifanya discussion, personal discussion, na sio katika level ya kitaasisi ya kwamba sasa tunakaa kama taasisi. Taasisi ishatoa position yake, lakini unaweza kufanya pre-bargain, unaweza kufanya negotiation. Kwa hiyo mjadala ulikuwa ni wa hivi, na bahati mbaya kijana bado akainsist ya kwamba yeye hayuko tayari kurudi kucheza. Kwa hiyo hapo kinachofuata ni taratibu tu sasa za kitaasisi ambazo ni juhudi zenyewe ni kwamba anatakiwa arudi, kama kinyume na hapo klabu itakaa itafanya maamuzi yake kwa ushauri wa taaluma ya kimkataba.